Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Talent TV, karibu tena kwenye updating za michezo na burudani leo ikiwa ni tarehe ya 10 ya mwezi wa 8 2023. Tuangalie nini ambacho kimetokea huko kwenye anga za michezo za kimataifa, tukianzia Manchester United. Tuambiwa Harry Maguire hatua za mwisho kutua West Ham. Ni kwamba West Ham United na Manchester United zinadaiwa kufikia makubaliano juu ya uhamisho wa Harry Maguire, ambao wagonga nyundo hao wa jiji la London wamekubali kutoa pound milioni 30. Lakini licha ya kukubaliana juu ya ada hiyo ya uhamisho, bado timu zote hazijafikia mwafaka jinsi ya fedha hizo zitakavyolipwa, na West Ham haijafikia makubaliano binafsi na Maguire mwenyewe kwenye masuala ya mshahara na bonus ya usajili. Lakini Maguire anadaiwa kukataa baadhi ya ofa nyingi ikiwemo ile ya Everton iliyokuwa ikitaka kumtumia kiungo wake Amadou Onana ili kuipata huduma yake kwa kile kinachoelezwa kwamba anataka kuichezea timu itakayocheza michuano ya Ulaya kwa msimu ujao, hususan ligi ya mabingwa. Lakini ofa ya West Ham inaonekana kuwa huenda ikamvutia, kwani timu hii itashiriki michuano ya Europa League kwa msimu ujao. Beki huyo wa kimataifa wa England alidaiwa kutaka kuondoka kwenye kikosi cha Mashetani Wekundu kwani hapati nafasi ya kutosha na anahofia kupoteza namba kwenye timu ya taifa ya England kutokana na hali hiyo. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye unakaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo na kumbuka kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Swale, ni Talimshana, pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.